Bro, afadhali umerudi kwa sababu huwezi amini ile pesa bado sijaipata, eh? Na mimi sijataka kwenda kwa yule dada yetu mshirikina. Mi siendi kaka, nataka ukanichukulie. Mi najua we kakaangu, huwezi kuniacha mimi nikahangaika kiasi hichi bro. Eh, Marco, yaani nimefurahi umerudi kakaangu, kwa sababu najua wewe ndo ambaye utanisaidia shida zangu na wewe ndo ambaye utanitatulia. I talked to dad, lakini hata dadi mwenyewe amekataa, ameniambia niende nikaonane na yule mtoto wake, na mi sitaki kukutana na mtoto wake. Mi sijui kwa nini yani baba ananiambia nikakutane na mtoto wake, eh? Angejua dadi, angejua jinsi ambavyo simpendi yule mtoto wake, asingethubutu kuniagizia kwa yule mtoto wake. Ah.
Hivi wewe bado ukogi katika ile ile peji dadangu, eh? Bado ukogi yani vile vile ubadilikagi, yaani hakuna siku ambayo inakuwa asubuhi kwako, kila siku ni jioni, eh? Dadangu, mimi nimeshakwambia sina uwezo wa kwenda kukuchukulia hizo pesa. Nenda kazungumze na dadako, unamwita dadako mshirikina. Can't you imagine? Wewe ni mtoto wa design gani? Ha? Dadi hajakosea. Sasa ameshampatia mamlaka dada Sara. Where do you expect dad akwambie kwamba nenda akachukue pesa? Unataka dad ndo aende akazunguke sasa akuletee pesa? Eh? Sisi tunafanya kazi. Shukuru Mungu hata mimi na Sara tunafanya kazi. What are you doing? Kila siku ni kukaa pale na kuweza kuangalia TV. Hakuna jambo ambalo unalifanya. Sasa kwa nini usiende? Jipendekeze, nenda kachukue hiyo pesa, kwa sababu hata mimi siwezi kwenda kukuchukulia. Alafu dada yangu, mimi ndo nafika nyumbani, nimechoka. Badala hata ya kumpokea kaka yako, ukasema sasa, kaka, hebu pumzika hapa, nikupe hata chakula ule, nikupe maji unywe. Umekuja yani, nimefika na kuanza kunielezea matatizo yako. Do you think mimi sina my own problems? I do have, lakini nafanyaje? Na deal na my own problems. Yaani wewe kitendo cha kutoka tu hapa nyumbani uende ukamfuate dada yako pale ofisini akupatie pesa, ha? Yaani wewe kwako ni kizito, unataka even that sisi ndo ambao tufanye, ha? Sharon, kwa sababu you are a boss. Dadangu, wacha nikwambie, usipobadilika mimi nahisi hata mimi mwenyewe nitaanza kuchoka. Marco, nimeanza kuchoka, wacha kwanza nikapumzike, wachana na mimi.
Marco, ni nini kimekupata? Ah? Ni nini kimeingia katika akili yako? Mbona you was not like this? Marco, mi nimekuzoea, ni kaka ambaye unapenda kunitimizia na kuona kwamba dada yako nina furaha. Umepotelea wapi kaka yangu? Ha? Natamani kaka yangu urudi ule Marco wa zamani. Huyu Marco mpya mimi simfahamu. Bro, hebu jaribu kunisaidia kwa hilo. Kama mimi sitaki kuzungumza na mtu, why are you forcing it? Sitaki kuzungumza naye. Ha? Niache, niacheni nikae maisha yangu.
Imenipata degedege, eh? Degedege ya kutaka dadangu uweze kukua na uweze kujitambua kwamba nao wewe ni mtu mzima, sio yule mtoto ambaye alikuwa kila wakati anaenda shule anapelekwa. Wewe ni mtu mzima sasa. Sasa unatakiwa ujielewe na ujitambue kwanza ni nini ambacho unataka.
Hivi unawezaje kufanya hayo yote? Kama umekuja hapa kwangu na jambo lolote ambalo unataka kuniambia, niambie vizuri, so uanze kuniambia kwa mafumbo, kwa sababu sitokaa hapa kuweza kukusikiliza wewe, na unanijua vizuri kabisa. Umesikia eh? Nilikutuma juzi uniletee mwongozo mzima wa kazi yako, majukumu yako, vitu ambavyo unavifanya hapa ofisini, kabla sijakupangia hiyo kazi ambayo unaitaka mimi. Iko wapi mwongozo wa kazi yako? Iko wapi? Ha? Nawezaje kufanya nini? Ni kitu gani ambacho nimefanya? Ha? Hebu ujieleze vizuri niweze kukuelewa, na kama hauna cha kufanya ufanye utoke ofisini kwangu. Mimi mwenyewe nitafikiria ni kitu gani cha kudili na wewe, kwa sababu jeuri na kiburi yako, Miss HR ambaye umesoma na hujui kuitumia elimu yako vizuri, naona sasa maisha yako yakifika mwisho hapa Joseph Enterprise. Kama hakuna Joseph Enterprise, ina maana kuna kampuni nyingine ambazo zitanihitaji as a HR. Ha? Mwongozo wa kazi. Haujui majukumu yangu ya kazi. Ina maana wewe haujui kwamba mimi ninatakiwa nifanye kazi gani. Hujui majukumu ya HR. Sasa kama haujui majukumu ya HR, Wewe unafanya nini hapa? Ndio maana unaingilia ndani ya majukumu yangu. Ha? Unaingilia ndani ya majukumu yangu ya kazi. So, wacha nikwambie, Madam Boss, mimi ni HR. Nina kila haki na ndani ya mkataba wangu unaniruhusu kuweza kumwajiri mtu yoyote na kuweza kumwondoa mtu yoyote ambaye namtaka hapa katika hii kampuni. Hivi wewe umechanganyikiwa? Una akili timamu? Ha? Watu wengine wanaendaga shule wanaelewa walichokisoma, lakini nahisi wewe hiyo shule ambayo umesoma hata ulichokisomea haukielewi, eh? Yaani unabishana na bosi wako, unataka kuliona jua likiwa linakuwakia. Madam HR, the queen, unataka kuniona kitu ambacho nitakachokifanya katika maisha yako. Wacha nikwambie, ha? Tambua kwamba umeshikilia makali, nimeshikilia mpini na nikiuvuta tu nimekuchana kila mahali. Sasa endelea kunichezea, nimekupa siku moja tu, siku moja tu, nataka mpangilio mzima wa kazi zako, la sivyo hautopenda kitakachotokea. Naona hapa kazini tunachukuliana poa sana, kwa sababu niliamua kuwa mpole, lakini sasa kila mtu atanijua na atafanya kazi kama ninavyotaka mimi na si vinginevyo. Kitu ambacho unataka kutufanyia sisi wafanyakazi sio kitu kizuri. Ni lazima nisimame kwa ajili ya wafanyakazi wengine. Unatunyanyasa psychologically, ha? Unatunyanyasa, hatuwezi kufanya kazi vizuri. Yaani tunakaa tunafikiria tu mambo ambayo yatakayotokea kesho yake. Lipi jipya? Haya, umeshinda. Nitaenda kuandaa hiyo ripoti na nikutumie. Nione sasa utafanyaje nayo, ha? Nione sasa itakusaidia kitu gani? Ama unataka uangalie huko uchungulie chungulie, kwa sababu kama ninavyojua, ha? Wewe elimu yako umesoma ya kiutu uzima, na elimu ya kiutu uzima always inakuwa ni elimu nzito kidogo, wewe kuweza kutambua mambo yote ambayo yanatakikana kuweza kutambulika. Madam, jana nilikutumia kazi, lakini unaonekana katika akili yako ulikuwepo na mambo mengi sana madam. Kwa hiyo tukashindwa hata kukaa vizuri na kuzungumza na kujadili ile kazi ambayo ulinipatia niweze kufanya. Tayari nimekutumia kwenye email yako. I hope umeiona madam. Aha, Jessica. Ni kweli nilikuwa na mambo mengi sana. Kulikuwa kuna vitu ambavyo vinanisumbua katika akili yangu. Lakini mtu ambaye nilikuwa namuwaza tayari tumeshazungumza na tayari ameshanielewa kile ambacho nilitaka kumweleza. Kwa hiyo kidogo moyo wangu naona sasa una amani na naweza nikafanya kitu chochote kile ambacho nakitaka kwa sasa. Pole mdogo wangu. Naona umefanya kazi nzuri, ndo najaribu kuipitia hapa na naona umejenga ile shejo vizuri, jambo ambalo litawasaidia hata na mwingine ambaye atakuja iweze kumsaidia vizuri kuweza kufanya kazi. Jessica, unafanya kazi nzuri sana mdogo wangu. Endelea kujituma na endelea kufanya hivyo hivyo, utafika mbali sana. Asante madamu wangu, asante sana, asante kwa usaidizi wako, kwa sababu bila wewe nisingeweza kuyafanya hayo yote, nisingeweza kabisa.
We mama, umesimama nini hapo unaniangalia eh? Yaani mtu asikae nyumbani kwao sasa akavuta hata hewa safi, hautaki tena. Umekuja unaniangalia hapo. Alafu we mama, siushushe hicho kipaka hapo chini eh? Siushushe hilo kofia lenye kipaka hapo chini. Kwani umeambiwa unatisha hicho kipaka kwamba ndo mganga wako amekutuma ndo uuze sana? Alafu mama bwana anashindwa kukupea masharti ya kuweza kufanya kazi hapo. Shusha iko kipaka hapo chini, mwangalie. Ama nikije nikirukia samba sote hapo nikiangusha. Ha? Kwani utanifanya nini? Maanake umekaa hapo muda wote unaniangalia unaniangalia, hata Lorenzo sikai kwa amani, sipungi hewa safi, kila mahali ni matatizo tu.
Wacha nikuambie, namna mavazi ambayo umevalia ndio ambayo yamenivuruga. Unafikiri hata naweza kuuza tena? Hakuna kitu ambacho naweza kuuza. Yaani Mama Lorenzo ana kijana handsome, na naona kwamba nikifanya biashara hapa kwa Mama Lorenzo na moyo nao utaponyeka. Unajua Kati lady, sijawahi kuwa na mtoto bwana, niliwahi kuwa nayo kitambo sana, lakini kutokea hapo nimewahi kuwa mwenyewe tu, na wakati mwingine napoteza direction kabisa. Sasa nimemwona mtoto mzuri kama wewe, eh? Unajua I'm very young inside.
Huku nje achana nako, eh? Hebu niangalie Kati Lady nilivyo kistyle. I'm just telling you. Huh? Wacha kabisa.
We, hebu ntolee mkosi hapa, ntolee mkosi. Yaani huo mkosi ambao nitakuwa nimeubeba ni mkosi zaidi ya mkosi, kwa sababu nikikuangalia wewe mimi nakupeleka wapi? Hey, Kati Lady, wewe unamwita wazimu nini? Mimi nianze kutoka na kinyaunyau, gari hauna, pesa hauna, una kazi ya kupiga debe hapa, nyanya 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 nyanya, mchuzi kilo 7. Mchuzi gani? We, hii nyanya moja hii unadanganya watu. Sikiliza nikwambie wewe, sijui unajiita Kati Lady, sijui kati kati kati, anti kati, sijui kitu gani, anti mapaka tu mimi najua, kwa sababu hujanipeleka shule. Kwa hiyo usianze kunipigishia kelele za Kiingereza visivyokuwa na maana. Mi mwenyewe kwanza najuta kutoka kule uzunguni kuja huku huku na kuita tu kijijini. Sasa unaona mazingira eh? Nawaza ni nani ambaye atanitoa kwenye haya mazingira, unakuja unanipigia kelele hapa na kuniwekea mkosi.
Yaani ungejua Kati Lady alivyo na riziki, ungejua alivyo na bahati. Hebu jaribu uone. Hebu jaribu uone, utaona vitu ambavyo jinsi ambavyo vinabubujika. Unataka nikwambieje? Unataka nikupatie kasiri? Njoo nyumbani kwangu nikusafishe. Na kuona wewe haujakaa vizuri. Kuna mtu anachezea nyota yako. Wacha nikwambie. Wewe sasa kaa karibu na mimi Kati Lady. Nakwambia wewe Lorenzo, utajiona namna unakuwa milionea sasa hivi. Binti, aliyekuambia ukae katika kochi langu ni nani? Eh? Aliyekuambia ni nani? Hebu fanya uamke. Fanya uamke, vumbi zako sizitaki hapo katika kochi. Na sikia nikwambie, Ashamu, nimeshajua ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya. Ina maana ulikuwa unafanya mchezo na maisha yetu, kumbe wewe ndio mshirikina. Hey, wacha nikwambie, wacha nikueleze. Anza kujiandaa mapema. Tu vibegibegi vyako anza kuviandaa na uanze kuondoka katika nyumba yangu, kwa sababu Erica, sikuwahi kukukubali na hakuna mahali nilikwambia uje uishi katika nyumba yangu, na bado ukaniekea dawa ha? Ukaniekea dawa mimi mama yake Lorenzo. Yaani utajua hujui hiko kitu ambacho nitakacho kufanyia hautosahau. Bora upaki vitu vyako na urudi kwenu. Nani alikuambia kwamba mimi nimekuwekea dawa? Nani ambaye alikuambia hizo dawa? Utakuwa umekunywa mwenyewe, kwa sababu mimi sikumbuki katika akili yangu kama kuna dawa nimetumia. Ni mapenzi tu ndiyo ambayo niliyatumia, na kama ulikubali kufanya ama kuweka kitu chochote ama kutugaia kitu chochote, ni we mwenyewe, na we ndo ambaye uliniambia mimi niishi hapa. Sasa mume wangu hajaniruhusu mimi niweze kuondoka. Unataka niondoke niende wapi? Mr. Lee ni mume wangu halali kabisa, hajaniruhusu niweze kuondoka. Ah, yuko wapi mume wangu? Kwa sababu tokea asubuhi sijamuona na hajaniaga. Mama mkwe, hebu niache nizungumze kwanza na huyu mume wangu, ndo nitajua yeye pekee ndo anaweza kanitoa hapa. Kama Lee alisaidia kubeba tofali katika hii nyumba yangu, utaendelea kukaa hapo, lakini kama hakulibeba tofali na akajenga nyumba yangu, mimi Asham na mume wangu tulipambana ikafika hivi ilivyo, na we utakwenda kupambana kama kweli unampenda huyo Lee. Ha? Mjiandae, mtafute sehemu mkakae, kwa sababu hapa ndani kwangu siwataki na sitaki kuwaona hata kidogo, yaani kabisa.